Kinyagigi eh? Kinyagigi eh? Kinyagigi raha. Ilongero eh? Ilongero raha. Singida vijijini eh? Singida vijijini raha. Singida eh? Singida raha. Asanteni sana. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Salamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni. Waheshimiwa, kwanza kwa heshima na taadhima, naomba nichukue nafasi hii nimshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kukusanyika hapa leo kwa idadi kubwa kabisa kama ambavyo tunaona. Nilipokuwepo pale chini nilikuwa sioni uzuri, lakini hapa sasa ndio nashuhudia huu umati ambao umekusanyika hapa. Kwa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kila mmoja wetu kuweza kufika hapa kwa jambo hili letu la muhimu la kusherehekea kuzaliwa kwa chama chetu miaka 49. Lakini pia naomba nitoe shukrani kwa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Singida. Kwa kweli tokea siku niliyokanyaga hapa mimi pamoja na mke wangu pamoja na ujumbe niliofuatana nao, tumepata mapokezi makubwa sana na ya heshima sana, na ni kawaida kila ninapokuja hapa Singida mapokezi huwa ni makubwa sana na ni mazuri sana kiasi cha kutamani unakuwa hutamani kuondoka. Lakini pia nitoe shukrani kwa wana CCM na wananchi wote wa mkoa huu wa Singida. Shukrani yangu kubwa ni kwa namna mnavyoshiriki shughuli mbalimbali za Chama cha Mapinduzi, wingi wenu huu. Lakini kuna jambo kubwa kabisa ambalo napenda kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi nilitolee shukrani mbele yenu, nalo lilifanyika tarehe 29 Novemba mwaka jana. Ni jambo la uchaguzi wa kishindo. Kura ambazo mmekipa Chama cha Mapinduzi ni kura za heshima sana, na tunapaswa tusimame mbele yenu tuseme asanteni sana sana sana. Nasema sana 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 kwa sababu asilimia ya kura ambazo Wanasingida walizizalisha siku ya uchaguzi nadhani zitakuwa zinaongoza katika nchi, na si ajabu ndio maana Chama cha Mapinduzi wakati tunagawa nafasi za ubunge viti maalum, basi mkoa huu kwa kweli ulistahiki nafasi tatu na ndizo ambazo tulitoa kwa mkoa huu. Kwa napenda niwashukuruni sana sana sana, lakini hilo pia halitustaajabishi sana, halitustaajabishi kwa sababu nakumbuka hapa kabla ya uchaguzi wa serikali za mitaa tulifanya ziara na ikatoka ahadi kwamba tunaenda kufanya miujiza, na uchaguzi ule ulipofanyika kwa kweli miujiza ilionekana. Sasa mlipoahidi kwamba na uchaguzi mkuu hivyo hivyo tunaenda kufanya mambo makubwa, kwa kweli hakuna anayeshangaa kilichofanyika, lakini letu kubwa ni kutoa shukrani zetu za dhati sana kwenu kwa kukiamini Chama cha Mapinduzi na kukipa kura nyingi. Lakini pamoja na hivyo, kwa maana ya utawala, serikali za mitaa, madiwani, wabunge wote ni wa Chama cha Mapinduzi. Asanteni sana sana sana. Napenda pia nitoe shukrani, maana hotuba yangu imejaa shukrani. Shukrani nyingine ni kwamba wakati tulipokuja hapa wakati wa uchaguzi mkuu tarehe 29, Mwenyezi Mungu alishusha na mtihani mwingine wa fitna iliyokuja kwenye nchi, lakini fitna ile iliishia ilipoishia, Singida katu haikutia mguu. Kwenye hili niwashukuru sana sana sana. Kuna baadhi ya wenzetu wachache walishindwa kumiliki ule mtihani. Mtihani ule ni mtihani mkubwa kwa sababu umegharimu na baadhi ya watu maisha yao, mali zao na vitu vingine vingi ambavyo vimeharibika. Lakini si watu tu, hata serikali yenyewe ilipata hasara kiasi fulani. Sisi tunachoshukuru, Singida hakuna hata kijiti kilichokatika. Na kwa sababu ya imani yenu kwamba nchi hii ni nchi yetu sote na hatustahiki kushawishiwa na yoyote, na hasa aliyoko nje ya nchi, ili tuivuruge. Kwa hiyo asanteni sana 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 wana Singida kwenye kulisimamia hilo. Pia niwashukuru sana vijana wetu, maana hapa pia wako vijana wengi sana, na wao ndio walikuwa mtihani mkubwa, walishawishiwa mwanzo ni vijana, lakini vijana wa Singida walisema kwenye hili hapana, hili hapana, tutahakikisha Singida iko salama, tutahakikisha Tanzania iko salama. Asanteni sana sana sana. Kwenye hili kuna kina mama UWT pamoja na wananchi kwa ujumla, mliwaasa wenetu kwamba msiende kushiriki kwenye jambo lolote ambalo litaleta vurugu, na hilo wakaniitikia. Asanteni sana sana sana. Kwenye hili kuna wazazi wa kike kwa kiume ambao wamewakamata watoto wao na kuwaasa, nendeni mkapige kura, mkimaliza mrudi hapa tukae salama tusubiri matokeo, na ndilo lililofanyika. Asanteni sana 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 kwa hilo. Mheshimiwa Mwenyekiti na ndugu wananchi, hilo linaonyesha namna gani Wanasingida tuko kitu kimoja, na ushahidi ni umati uliopo hapa, halaiki iliyokusanyika hapa, wake kwa waume, jumuiya zote zipo hapa, serikali ipo hapa, wakuu wa wilaya na kila mtu yupo hapa, kwamba Wanasingida tumeshikamana, tuko kitu kimoja. Kubwa letu sisi ni kuasana kuendelea kutunza amani yetu, tuendelee kujenga maendeleo yetu kwa maana ya yetu binafsi, kwa maana ya chama chetu, kwa maana ya nchi yetu, kwa kuisaidia serikali. Ndugu wananchi, hapa alisimama Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na ameeleza makubwa ambayo serikali imeyafanya, lakini ilani iliyotolewa na Chama cha Mapinduzi namna walivyoweza kuisimamia, na bila shaka zile kura zilikuwa ni mwitikio wa kazi nzuri sana ambayo serikali imefanya kwa kusimamiwa na Chama cha Mapinduzi. Na bado tuna ilani mpya kwa ajili ya uchaguzi uliokamilika, na bado ahadi ni kwamba kazi hizo zinaenda kufanyika kwa ukamilifu. Tumemsikia Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa wilaya hii ya Singida Vijijini alizungumza kuhusu barabara yetu hii na kusema kwamba imo kwenye ilani. Bila shaka matumaini yetu ni makubwa kwamba miradi hii pamoja na hiyo mingine iliyomo ndani ya mkoa huu inaenda kufanyika vizuri sana. CCM oye! Kwa hiyo kwa kusherehekea miaka 49 ya chama chetu cha Mapinduzi, tumekuwa na msemo kwamba tumechagua umoja na amani kwa maendeleo ya taifa letu. Hiyo maana yake nini? Maana yake kwa hapa tunapotokea, tunaanza na safari na hatua za kwenda kuanza kukijenga chama chetu, kuijenga nchi yetu. CCM oye! Kwa maana hiyo mimi naomba nikuombeni tuendelee kuimarisha maeneo yetu. Chama hiki, Chama cha Mapinduzi, ni chama kikubwa, sote ni mashahidi. Hiki ni chama kikubwa katika Afrika. Maanake kwa sasa sidhani hata kama kuna chama kingine ambacho kinaweza kukaribia ukubwa wa Chama cha Mapinduzi. Lakini pia watu wakumbuke, pamoja na ukubwa wa chama hiki, chama hiki kimeendelea kuwa kikubwa kwa sababu tumekuwa tunapokezana. Sisi ambao tunasimama sasa hivi kama viongozi kwenye chama, wengi wetu, asilimia kubwa zaidi ya asilimia 90 ni watu ambao tumezaliwa baada ya uhuru, tumezaliwa baada ya mapinduzi, tumezaliwa baada ya muungano. Hiyo maana yake nini?
Maana yake hichi kizazi kilichopo hapa sasa hivi, kizazi cha baadaye, kizazi cha halafu, kinakuja kupokea kijiti pia kutoka kwetu, nao wataendeleza kukikuza zaidi hiki chama. Kila anayekuja anajenga sehemu yake na kumpokeza mwingine kijiti. Tutaendelea kupokezana vijiti, chama hiki kitaendelea kuwa kikubwa, nchi hii itaendelea kung'ara na kunawiri. CCM oye! CCM oye! Maana yangu pia ni kwamba wale ambao tupo madarakani hivi sasa tuendelee kusaidiana na wanachama wenzetu, tujenge maeneo yetu ya vyama vyetu, ofisi zetu, lakini pia tujenge miradi ambayo tutahakikisha inakiimarisha chama chetu. Lakini pia kuna mali nyingi ambazo chama kinamiliki, tuendelee kusajili, tuendelee kuweka hati kwenye maeneo ya ardhi ambayo tunamiliki ili kuepuka uvamizi na baadaye kuleta mivutano na ugomvi baina yetu kwa ajili ya mali za chama na sisi wenyewe. Jengine ambalo nataka kuligusia, tumeshirikiana, tumeshikamana. Kabla ya uchaguzi tuliundaunda vikundi vidogo vidogo kwa ajili ya kuwaunga mkono viongozi ambao wengi wenu waheshimiwa madiwani hapo ambao mlikuwa na vijikambi vyenu, waheshimiwa wabunge. Ombi langu kwetu, hivi vikundi sasa hivi tuviunganishe na vya wale wenzetu tuliowashinda. Sijui kama naeleweka. Tuvivunje hivi vikundi, tuviunganishe na wenzetu, tuzidi kushikamana, tushikane mikono katika kukijenga chama hiki. Tukifanya hivyo, hawa wenzetu walioko kwenye vyama vya upinzani watavutiwa, wataendelea kuvutiwa zaidi na utaratibu wetu, na wataendelea kuja na kujiunga nasi, nasi tuendelee kuwapokea. CCM oye! Baada ya maelezo yangu haya machache, naomba nitoe shukrani kwa zawadi mbalimbali ambazo nimekuwa nazipata mimi binafsi pamoja na timu yangu. Kila ninapokwenda nimekuwa nikipata ruzuku kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nawashukuru sana. Mwenyezi Mungu awazidishie sana kila mtu pale alipopunguza, basi Mungu aweke maradufu. Lakini pia nishukuru sana na kuwaombea sana kwa Mwenyezi Mungu kwa ukarimu ambao mnao. Wanasingida ni wakarimu sana sana sana, na nina fahari kubwa kuwa mlezi kwenye mkoa kama huu. Baada ya shukrani hizo na asante zangu nilizozitoa kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi kwa makubwa ambayo mmekifanyia Chama cha Mapinduzi, naomba nimalizie hapa. Niwashukuruni sana sana. Leo tunasherehekea miaka 49, mwakani tutakuwa tunasherehekea nusu karne ya kuzaliwa chama chetu. Chama kimekuwa kirefu, chama kimekuwa kikubwa, basi tuendelee kukikuza, tuendelee kukishika mkono. Kidumu Chama cha Mapinduzi! CCM oye! Mapinduzi! Asanteni sana sana sana.